Utaishi ndani ya wokovu bila kuyumba. Ukiwa unatembea na nguvu ya Mungu, utaishi ndani ya wokovu bila kuyumba. Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hasa Petro, akasema katika mwamba huu. Maana Petro kabla ya kuitwa Petro alikuwa anaitwa Simioni au Simoni, lakini anapomjua Mungu anakaa na Yesu, anambadilisha jina, anasema sasa hautaitwa Simoni, utaitwa Petro. Na maana ya neno Petro ni jiwe. Jamani, amina, haleluya. Sasa Wagogo wana msemo hivi, mumehe ukajela umbalibwe, yaani mchwa huwa unajaribu kufanya nini jamani? Kula jiwe. Unajenga nyumba kwenye jiwe, lakini ulishindwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa Yesu anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Ngoja nikwambie, ukiwa na nguvu za Mungu hutatetereka, hutayumba. Wanaoyumba jiangalie, tafuta nguvu za nani? Za Mungu. Akaambiwa wewe ndiyo Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Leo niwaambieni, Wakristo ni waoga kweli kweli. Juzi hapa nilikuwa napiga mifano ya bibi zangu hawa, maana sasa hivi Wakristo wanaamini uchawi kuliko Yesu. Hebu mwangalie mwenzako, wewe vipi hapo? Na imefika sasa, saikolojia inasema kwa sababu watu wanaamini uchawi kuliko Yesu, manabii wengi wa uongo wametokea, wanafitinisha watu. Wewe nyota yako, huyu jirani yako anayekaa na wewe ameichukua. Kwa hiyo kesho utakaa na huyo, utatafuta mahali pa kukaa ili nyota yako isifanye nini? Kwani wanaochukua wanaosema hivyo si Wakristo? Na Mkristo anaogopa uchawi. Chawi kabiliana nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuna mlango wowote wa mshirikina yoyote, wa mchawi yoyote duniani popote unaoweza kushinda mtu anayelitaja jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Sasa iwe ngome mchawi, iwe ngome mshirikina, ukiona uko hivyo huna nguvu za Mungu na wewe unayumba. Sasa utabeba hilizi za kutosha kwa sababu unayumba. Lakini waliona jina la Yesu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakishakaa katika Yesu wao, wakishambembeleza Yesu wao, wakasema sitatoka hapa mpaka nikuone wewe, sitaondoka hapa mpaka niuone uso wako, siondoki ng'o, ninakutaka wewe ushuke hapa niweze kurusha hatua yangu, bila wewe sitoki. Yesu anashuka, maana ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Tuna usalama, tuna usalama, tuna usalama. Sema amen.
Jamani, hawayumbi. Mwambie mwenzako, tembea na nguvu za Mungu, hutayumba. Sema, tembea na nguvu za Mungu, hutaogopa majaribu. Jamani, amina. Sema, tembea na nguvu za Mungu, utashinda. Amen. Sema, tembea na nguvu za Mungu, utakula chakula salama. Jamani, amina. Sema, tembea na nguvu za Mungu, utalindwa. Haleluya. Sema, tembea na nguvu za Mungu, utalala salama. Haleluya. Sema, tembea na nguvu za Mungu, utafanya kazi vizuri. Haleluya. Hakuna cha chuma ulete. Mwenye nguvu za Mungu yuko sahihi. Mwenye nguvu za Mungu ana baraka nyingi. Sema amina. Alafu ukiwa na nguvu za Mungu usiogope kujaribiwa, wala usiogope kusemwa. Mwingine mkisemwa mmenuna. Ukisikia fulani alisema hata kumsalimia umsalimie. Mimi nikikutana na aliyenisema ndo namsalimia vizuri. Raha raha. Kwa nini nasema vizuri? Nina nguvu za Mungu, natembea na nguvu za Mungu. Haya, hebu tusome Yohana 10, Yohana kwanza. Yohana 1, Injili sura ya kwanza mstari wa 12, ikiwezekana tutaenda mpaka wa 15. Na mambo matatu leo. Hawajafika nisome mwenyewe. Kama mtu amefika naomba asome kwa ufanisi mzuri. Naona wote hawajafika nisome. Sema bali wote, sema tuseme wote. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Hey. Yaani mpaka raha. Hii inaongea na watu wanaomjua Mungu. Naongea na watu waliookoka, wanaosema Yesu ni Bwana. Saa nyingine unaota mandoto mabaya mabaya, mimi sijui. Saa nyingine unakutana na vitu vyovyote, mimi sijui. Biblia inaongea habari ya kutembea na nguvu za Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Chapia neno mstari uwezo. Aliwapa uwezo. Yesu anasema kaeni hapa mvikwe uwezo. Kwenye kitabu cha Injili ya Luka 24 anasema mkae hapa mpaka mvikwe uwezo. Siku ukijaa uwezo, Roho Mtakatifu atakwambia sasa, rafiki yangu Juma, piga kinanda kwa pua na watu watapokea. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Uwezo wa Mungu ni uwezo wa pekee sana. Haufananishi na nguvu za kibinadamu. Haufananishi na wachawi wowote. Haufananishi na washirikina wowote. Uwezo wa Mungu haufananishi na sayansi yoyote. Tunaamini katika sayansi, lakini uwezo wa Mungu uko juu ya sayansi. Hey. Jamani, amina. Haleluya. Sayansi inafanya mambo makubwa, lakini uwezo wa Mungu uko juu ya sayansi. Haya ndiyo maajabu ya Mungu, uwezo. Tembea na nguvu za Mungu. Jamani, amina. Ukiwa kanisani, tembea na nguvu za Mungu. Ukifika ofisini, kwenye kiti chako unachokaa, kaa na nguvu za Mungu. Kwenye biashara yako, kaa Na nguvu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye shamba lako kaa na nguvu za Mungu. Na ukishakaa na nguvu za Mungu basi utabatizwa. Huyu sio bure mshirikina. Na unafikiri wanaabudu? Si wamekujaribu, wameshindwa, wanakutafutia matusi. Lakini watu wenye nguvu za Mungu hawaogopi. Watu wenye nguvu za Mungu wanasimama. Unajua Yesu alienda akaomba siku 40, aliporudi alikuwa na nguvu za Mungu. Halafu akaenda wakampa chuo akasoma. Maneno aliyosoma hayakuwapendeza watu, hayakuwapendeza wakuu wa dini. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Halafu akasema neno hili limetimia. Yesu anatoka kwa fundi seremala, chonga mbao, milango, halafu leo anakuja kuwadhalilisha wasomi. Unajua hawakumuelewa, lakini kwa sababu ya nini? Mungu alitembea na nguvu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tembea na nguvu za Mungu. Tumuone watu, anasema aliwapa uwezo, jamani, amina, wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake. Amina wapendwa, tuko pamoja wapendwa, nakimbizana na muda. Anasema mstari wa 13, sikiliza hao wanaotembea na nguvu za Mungu, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Maana yake umeokoka. Sasa niwaombe msiwe na wokovu wa Kristo wa kuigiza. Kuna mjamaa mmoja anajua kuigiza, anaitwa Kinyonga. Akikaa na karibu na bibi yangu hapa, anachukua rangi zote hapo mbili tatu, anakuwa sijui rangi gani mimi sijajua, buluu iko pale, nyeupe iko pale, na hii sijui nyekundu sijui nini inakuwepo pale. Halafu vile vile alivyo huyo mama ameshajiigiza. Lakini kinyonga ni kinyonga tu. Ambacho hatafanya ni tabia iliyomo ndani ya huyu mama, hataiona kamwe. Akija kwa huyu atafanana hivyo hivyo. Akija kwa bibi Jemeti atafanana hivyo hivyo. Jamani, amina, haleluya. Lakini ndani yako hataingia.